Aliyekuwa kocha wa makipa wa klabu ya soka ya Simba ya jiji la Dar es Salaam, Muharami Sultan, sambamba na mmiliki wa kituo cha soka cha Cambiaso Sports Academy ambacho kipo Tuangoma katika wilaya ya Kigamboni, Bwana Kambi Saif, pamoja na wenzao wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mawili ya kusafirisha dawa za kulevya. Katika hati ya mashtaka ambayo imesomwa mahakamani hapo siku ya jana na wakili wa serikali mwandamizi Grace Mwanga, imewataja washtakiwa wengine kuwa ni Maulid Mzungu, Saidi Matwiko, John Andrew pamoja na Sara Eliud. Imedaiwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Mary Mrio kuwa Oktoba 27 mwaka 2022 huko katika eneo la Kivule lililopo ndani ya wilaya ya Ilala katika jiji la Dar es Salaam, washtakiwa walikutwa wakisafirisha kilo 27.10 za dawa za kulevya aina ya heroin. Katika shtaka la pili imedaiwa Novemba 4 mwaka 2022 huko Kemegele katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, washtakiwa walikutwa wakisafirisha kilo 7.79 za dawa za kulevya aina ya heroin. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakuruhusiwa kujibu chochote katika mahakama hiyo kwa kuwa mahakama hiyo ya mkazi Kisutu haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika na kesi imeahirishwa hadi Desemba 5 mwaka huu. Sasa hicho ndicho ambacho kimeendelea katika kesi inamuhusisha aliyekuwa kocha wa Simba Muharami huyu ambaye katika wiki iliyopita alizua gumzo sana kiasi cha kuifanya klabu ya Simba nayo kutoka hadharani na kusema kuwa hakuwa tena mfanyakazi wao kwa sababu aliwahi kuwatumikia lakini akawa umefika mwisho, kwa hiyo mpaka anakamatwa hakuwa mtumishi wao. Kuna mtazamo wote? Weka komenti yako hapo chini.